بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza Uislamu na siasa kwenye umuhimu wa ukweli. Uislamu na siasa, hatari ya urongo na athari yake kwa mtu na kwa mujtamaa. Uislamu na siasa kwenye uvundo wa ukabila. Uislamu na siasa kwenye jambo linaloitwa alghishu walkhiyana. Lakini unwani ya khutba ya leo ni alghishu peke yake. Alghishu ni nini? Ghish. Alghishu ni udanganyifu. Wanavyuoni wametutafsiria alghishu imetokamana na ghasha ya ghushu ghishan. Ghasha sadiqahu ay zayyana lahu ghaira almaslahati mudhhiran khilafa ma yudhmir. Kisema ghasha sadiqahu, amendanganya rafikie, kwa maana zayyana lahu ghaira almaslahati, amempambia yasiyokuwa ya maslahi, amempambia mambo ambayo si ya maslahi. Mudhhiran khilafa ma yudhmir, akidhihirisha kinyume na alivyodhamiria na alivyoficha. Kwa hivyo ina maana aliyoyadhihirisha siyo yale aliyoyaficha. Makala ya wanavyoni ni kama kusema ghasha zaujatahu. Ukisema ghasha zaujatahu, amendanganya mkewe. Na asli ya hiki kilma hutafsiriwa kwa maana ya kufinika. Mfano, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema falamma taghashaha hamalat hamlan khafifa. Wanavyoni tafsiri sema falamma taghashaha bimaana falamma jamaaha, mume alipomuingilia. Mbona hii jamaaha, mume kumuingilia mke, limetafsiriwa falamma ghashaha, alipomfinika. Kumfinika ni kule mwanamume anapojiandaa kuntanganya mkewe kwa tendo la kumwingilia. Kikwetu twatafsiri ili watu watafsiri, kumpigia kiboma vile au kumpigia kijoti, wajiandaa wamuingilia, wamfinika kwenye tendo. Qurani tukufu ni kama Mungu katika Qurani kusema kaannama ughshiyat ujuhuhum qit'an min al-layli mudhlima, kama mfano wa walofinikwa nyuso zao kwa kipande cha usiku wenye giza.
Kipande cha usiku wenye giza hufinika nyuso za watu, wewe huonekani uingiapo usikuni. Sasa ghishi ni udanganyifu. Mdanganyifu siku zote hukufinika kwa udhahiri kinyume na alivyodhamiria. Kama Mungu pia kusema faaghashainahum fahum la yubsirun, tukawafinika wao wakawa hawaoni. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanavyoona tafsiri wasema laqad dhamma Allahu azza wa jalla alghisha wa ahlahu fil Qur'an wa tawaadahum bilwail. Hakika Mwenyezi Mungu kaonya ghish, udanganyifu katika Qur'ani tukufu, na akaleta onyo kali la maangamivu kupitia kwa kila mtu ambaye ni mdanganyifu. Peleleza sana tunavyo khutba zinavyoendelea, sawa, Uislamu na siasa, lakini tuwazungumza kitu alghish, udanganyifu. Wakadhalika hadhara nabiyu sallallahu alaihi wasallam min alghish, hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha udanganyifu. Watawaada fa'iluhu, akamuonya mwenye kufanya udanganyifu. Wanavyuoni wa tafsiri, sikiza, wanasema fakafa bilafdhi nabawi, hutosha kwa temko la Mtume, hutosha kwa temko la Mtume laisa minna, lile temko alilolitumia katika hadithi laisa minna, nitawapa riwaya tofauti tofauti, hutosha kuwa nini? Zajiran anil ghishi, kuwa ni onyo kali la kuonya ghishi, udanganyifu. Kwenye Mtume aliposema hadithi ya kwanza, riwaya ya kwanza sema man ghasha falaysa minni, hiyo ni riwaya, mwenye kufanya udanganyifu si katika mimi, si wangu huo, hilo neno la Mtume. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, man ghashana falaysa minna, mwenye kutudanganya sisi si katika sisi. Riwaya nyingine, laysa minna man ghashana, pale ni man ghashana falaysa minna. Riwaya nyingine ya Muslim sema laysa minna man ghashana, na zote ni riwaya sahihi. Al-Kafawi asemaje? Kafawi asema alghishu sawadul qalbi, ghishi udanganyifu ni weusi wa moyo. Sikiliza, mimbari ya Masjidi Rahma haitaki code Jubilee nini yate Qur'ani tukufu, kitabu cha ufasaha, kila kitu kitaweka pahala pake. Na wewe ni mtu wa Qur'ani, wewe ni mtu wa Qur'ani, jipeleke kwa miongozo ya hii Qur'ani, au sio? Basi ikiwa una taufiki watakuwa kweli, utachukua kioo safi cha siasa nini katika Uislamu ulivyozungumzwa. Sikiliza Kafawi yasema alghishu siwa sawadul kalbi, udanganyifu siku zote mweusi wa moyo, wa abusul wajhi, na ni mkunjo wa uso. Mkunjo wa uso, mtu kukunjika uso. Walidha, kwa sababu hiyo, yutlaqu lghishu ala lghilli walhiqdi, hutafsiriwa na kukusudiwa ghishi juu ya ghili na hikdi. Ghili ni chuki na hikdi, zote kwa mfumo mmoja ule unao nadiwa na Mungu katika Qur'ani kwa mfumo wa dua zitokazo kwetu, kumwomba Mungu, kumwambia wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Kwa hivyo ikiwa ghish tumetafsiriwa hivyo na wanavyoni, kuna ghishun fil bai'i washarai, pana ghishi katika kununua na katika kuuza. Nsampuli za ufupi ufupi, ghish katika kununua na katika kuuza, au sivyo? Hapo vana biashara vajipeleke. Kuna ghish katika zawaji, katika kuoa. Ghishi katika masala ya ndoa ni wali wa mwanamke na wahusika wa mke wahusika na hii mada. Vipi?
Asiposwe ni mrembo fulani kwa jina fulani. Ha? Mara mwenye kuoa afungiwa nikaha, watu wameshiba halua, akaenda kupelekwa kwenye rumu alopakwa rangi na kuchongwa mkinyanya cha miaka 120. Mwasemaje hapo? Udanganyifu. Hiyo inaitwa udanganyifu katika ndoa. Mawalii wanajipeleka hapo. Pana ghishun fil imtihani. Ibn Taymiyyah hakuata kitu. Pana udanganyifu katika mtihani. Kazi kwenu watu wa mashule, waandalizi wa mitihani, wakuu wa serikali. Hapa hakuna joto. Si dini yetu ndio wakuu wa serikali. Hatukusema mkuu wa serikali hufanya hivyo. Ina maana ghishi katika mtihani, serikali ijipeleke pahala pake na mashule ajipeleke pahala pake, au sio? Lakini naweza kusema hongera kwa waziri, au sio? Hongera kwa waziri wa elimu wa sasa, hongera. Ndio Uislamu. Uislamu unampa mtu hongera akifanya atakavyo. Mwenye fatwa kabla hapo, kabla ya kwenda kutafuta wali hapa, au sio? Mimi nasema hongera. Akaze kamba vile vile waziri wa elimu ya kwamba magomba yasipatikane tena, kwa sababu Uislamu wetu umetanganya kila pahala, Waislamu wakijielewa. Siwe siasa, siasa vurugo, zisomwe vitabu vya Kiislamu vilivyozungumza siasa sa, kisha mtu apewe miongozo ya Uislamu. Hapa peleka kwa waandalizi wa Kiislamu. Hakuna mashtaka ya gomba, au sivyo? Na kama yako pengine kidogo kidogo, namwambia waziri wa elimu bana kamba, au sivyo? Kwa sababu mimi siwezi kuiba. Nitaupata wapi mtihani nimpe mwanangu apige miji ee? Siwezi, au sivyo? Kwa hivyo wawezao kufanya hivi wabaniwe. Kwa sababu gani? Angalia Uislamu unavyozungumza katika masala ya ghishi. Wazungumza kwamba hapo mbona imetafsiriwa alhiqdu walghillu. Alhiqdu walghill, kwa nini? Kwa sababu mimi mwanangu kimuamsha saa 9 za alfajiri, kula kitabu mwanangu, kula kitabu mwanangu, na umwombe Mungu, ave husoma usoma usoma mpaka mwana kenda kampimishia miwani mato akakosa. Kisha waweko waharibifu, madhalimu, majangili, iwe litatolewa gomba tu apewe mtu ambaye hakukosa usingizi wa raha yeye mwenyewe. Ni haki hiyo? Sasa ndio pale ghili lazima zipatikane, kwa sababu mwanangu ameteseka kwa kulipigania hilo. Akatoka mwingine ni wa waziri, ni wa mbunge, ni wa nani, ni wa nani, akapita hivyo kwa sababu agonjwa. Ikiwa yapatikana kihivyo, kaza kamba haki ziende, ili ule dhaifu pia ajihisi uhuru wake kwa alilolipigania. Alghish. Kisha pana ghishun fi raia, wa huna huwa mahallu shahid fi sadadi hadhihi almada, ndipo pakutoka ushuhuda kwenye mfumo wa mada tulionayo. Ghishu katika raia, udanganyifu katika raia. Sasa bila shaka udanganyifu katika raia, viongozi kwa jumla, kuanzia baba nyumbani mpaka rais Ikuluni. Uislamu unaokota kinamna hii mafunzo yake. Hapa ndipo pakutoka ushuhuda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Ma'qal ibn Yasari radhiyallahu anhu fi maradhihi alladhi mata fihi, huyu sahaba katika ugonjwa ambao alifia, sikiliza asema hivi: sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Sikia vizuri, nilimsikia akisemaje? Ma min abdin, hakuwa mja yoyote. Huu bwana uko katika tandiko la kifo, asema kwenye ugonjwa wake alofia. Sasa nilimsikia Mtume asema hakuwa mja yoyote, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, Mungu akampa jukumu la raia, Mungu akampa jukumu la uongozi. Yamutu, mtu huyu akafa. Yauma yamutu, siku atakaokufa.
Wa huwa ghashun liraiyatihi, na hali ya kuwa ni mdanganyifu wa raia wake. Illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa huu mtu Mwenyezi Mungu amemharamishia nini? Pepo. Ni hadithi ambao ameipokea Bukhari na Muslim, wal lafdhu lahu. Wanavyoni watuambia wa ahdu lafdhail Bukhari, na moja kati ya matemko mawili ya Bukhari, moja kati ya matemko mawili ya Bukhari asema hivi: ma min muslimin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, hakuwa muislamu yoyote ambaye Mungu atampa jukumu la raia kwa kuwa atakuwa kiongozi, falam yuhitha binusihi, asiwafahamishe nasaha zake, akawa hana nasaha zozote kwa raia, lam yajid raihata aljanna, huyu hapati harufu ya pepo. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, ma min amirin, hakuwa amiri yoyote, pia kiongozi, yali amra almuslimina, akawa anatawala jambo la Kiislamu, thumma lam yajhad lahum, kisha asiwe na juhudi na wao. Yeye ni amiri, ni kiongozi tu, alikoma kutawadhishwa akawa ni kiongozi, asiwe na juhudi ya lile jukumu alilopawa kwa ule anaoongoza. Wayansah, nawe hayana nasaha, illa lam yadkhul ma'ahum aljanna, isipokuwa kiongozi huu haingii peponi pamoja na wao. Hii ni hadithi aliyoitoa Muslim. Kwa hivyo ufafanuzi wa wanavyoni, alwilayatu amanatun, utawala ni amana. Utawala aina yoyote ni amana, au sivyo? Mimi nakumbuka katika akdi nikaha moja ambayo ilifanywa msikiti mmoja town huko, nikawa na kalima, umefahamiana sana. Katika kile kilma bwana harusi wenyewe walikuwa mabwana harusi wawili, lakini walikuwa pia ni katika mabwana harusi wa hamasa kubwa sana, watakao bendera ya Kiislamu ipepe katika dunia. Si lazima tuambiane ukweli, au sivyo? Kasema hapa nasaha yangu mimi kwanza nawapa nasaha nyinyi. Najua kwamba kwa nyinyi watu wa jihadi sana, lakini nawaambia kwamba huu ndio uongozi wa kwanza ambao Mungu anawapa. Mukifaulu hapo, hamupewi uongozi pahala popote, mukafeli biidhnillah. Mukifeli hapo, musije kuniambia mimi lolote ambaye mimi hakumniamini, mimi kwenu ni nafiki. Walichia akili hata kunialika kuwa nitoe kelima pale. Naam, ni sawa kuwa kiongozi kwa mkeo, uwe kiongozi wa taifa la Kiislamu, wa bendera ya Kiislamu, au vipi? Huwezi kumwambia mkeo lolote, uchiwadhijala pwo ukatolewa makoko, ukaliswa, ukarambishwa. Hebu niambie wewe, utakuja kunambia mimi ya kwamba kwa nataka bendera ya Kiislamu tumpe nani? Tukupe wewe mwehu. Uislamu twende nao kwa pande zote, na tuwate Uislamu ufanye kazi yake kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu kufafanuliwa yatakao. Alwilayatu amana, utawala ni amana jamani, ni amana. Wewe ukitaka utawala ni amana, ndipo ukawa vitabu vinazungumza usiombe utawala, usiombe uongozi. Tawafafanulia kwa hadithi, usiombe uongozi. Kuweje? Kuwe hivi. Kwanza aliposema alwilayatu amana, kisha sema yajibu adauha fi mawadhihi, yapasa kutekeleza amana pahala pake. Kila amana uipeleke pahala pake, au sivyo? Qala sallallahu alayhi wasallam li Abi Dharr fil imara. Sikiliza sasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kumwambia Abi Dharr al-Ghifari katika masala ya uongozi. Haya ni maneno yatoka kwa Mtume kwa maswahaba zake, na ndipo pahala pa kushikwa hapa, au sivyo? Mtume amwambia Abi Dharr al-Ghifari, amwambia innaha amanatun. Abi Dharr, uongozi ni amana. Wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, na uongozi siku ya kiyama ni khizaya na majuto. Illa man akhadhaha bihaqiha, isipokuwa alochukua uongozi kwa haki yake. Wa adda alladhi alayhi fiha, Akatekeleza ambalo ni juu yake, jukumu lake kwenye amana hiyo ya uongozi alochukua. Kwa hivyo ni hizaya na majuto. Ni riwaya ya Muslim na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ayatoa maneno haya, amwambia Abi Dharr al-Ghifari. Usifikiri ni wepesi kutajwa hapo uongozi, vanyuke 40 kila mmoja ataka yeye ataka kiongozi. Uongozi ulivyozungumzwa na Uislamu ni hivi. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema tena, ma min amiri ashara, hakuwa kiongozi wa watu 10. Umeona hapa uongozi shamil unaotoka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuwa amiri wa watu 10 tu, illa wa huwa yu'ta bihi yauma alqiyama, isipokuwa ataletwa siku ya Kiyama. Si pahala watu 10 wamefanya kiongozi, taletwa siku ya Kiyama maghlulan, akiwa amefungwa silsila, amefungwa pingu za kisawasawa, pingu za kiakhera. Manake pingu za hapa waweza kuzikacha we mwanadamu, utazikacha ukimbie, pingu zisipatikane, marungu atungilie sisi michaani, kwa sababu yatakikana pingu ya serikali. Hiyo ni pingu ya mahkamatul a'la, mahakama ya juu. Umefungwa barabara. Amiri wa watu wangapi? Watu 10. Sasa pingu hizi zitafunguliwa na nini? Muslim fi sahihihi warawahu al-Baihaqi fi sunanihi, asema hatta yafukahu al-adlu, mpaka litakalomfungua yeye pingu zile zitafunguliwa na uadilifu wake. Uadilifu ndizo zitakazomfungua pingu. Au yubiqahu aljauru, ama ujauri na kiburi limwangamize yeye. Sasa ikiwa alikuwa hana uadilifu, ni kibri kwenye uongozi wake, itakuwa hazifunguki hizo pingu na itakuwa sababu ya kuangamia kwake. La kutaka mtu uongozi kwenye dunia tulionayo, ikiwa kweli ni Muislamu wa kihakika, mimi nasema ni wakutaka wapi na si wakutaka wapi, ala hasbi aqwali alfuqaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdurrahman ibn Samurah. Sasa hapo sipakutaka. Alimwambiaje? Alimwambia, ya Abdurrahman la tas'alil imara, la tas'alil imara, ewe Abdurrahmani usiombe uongozi, ewe Abdurrahmani usiombe uongozi. Mtume amwambia Abdurrahman ibn Samura. Kwa nini? Fa in utitaha an mas'alatin, iwapo utapewa uongozi kwa kuomba, ungia jumbani jumbani, urunguka mijini mijini, ungia hapa ukitoka hapa. Ikiwa utapewa uongozi kwa kuomba, wukilta ilaiha, utaakilishwa nao, kwa kuwa Mungu atakuwakilisha huo. Si umetefuta kwa kuomba? Sasa jambo ukitegemezewa nafsi yako, Mungu akijiweka kando kwako huwa nkuangamia. Ndipo kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dua yake atufundisha kwenye kuomba, mwisho mwambia wala takilni ila nafsi tarfat ain, usinitegemezee mimi mambo, kunitegemezea mwenyewe kwa upeo wa jito, kwa sababu ukinitegemezea mambo mimi mwenyewe, wewe ukiweko kando, mimi huwa nkuangamia. Sasa ukizunguka huomba ukapewa uongozi, Mungu ambe huu lengo la vishindo vyote ni uongozi huo, mwisho itakuwa kuangamia. Sikiliza sana hii hadithi na ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Abdurrahman, wa in utitaha an ghairi mas'alatin, na iwapo utapewa uongozi si kwa kuomba, umekaa tu. Sasa watu wenye busara, ahlu salah, watu wenye kutaka ufanifu na wenye kutaka mazuri kwa mujtama, wakaona kwamba kwa hapa kipimo chetu hapasilihi isipokuwa fulani. Wakatoka watu wakaenda kwa fulani, fulani, twakuomba, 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 simama hapa utukue hili jukumu, twaona waweza kuwa mwenyewe, utaweza kutukua jukumu. Hukuomba, Umejiliwa kutakiwa na watu kukuona kwamba wewe wasilihi, uinta alaiha. Mtume amwambia Abdurrahman bin Samura, utapewa usaidizi hapo. Ina maana Mungu atakupa msaada, kwa sababu watu wamekuja wakakuona huyu afaa kusimama hapa, aweza kutengeza, basi inshallah utapewa msaada. Mafhumu ikhwa? Tayib. Hii ni hadithi iko kwenye Sahihu Bukhari. Kifungu gani muhimu ambacho kimebaki? Kifungu muhimu ambacho kimebaki ni hukmu talabil imara, hukmu ya kutaka uongozi. Na leo huwezi kunambia kwamba ati watu hawataki uongozi isipokuwa kwa alorehemewa na Mola wake. Alorehemewa na Mola wake ndiye ambaye uko mbali na kutaka uongozi. Lakini dunia tulionayo, Waislamu watukufu, dunia tulionayo akhiri zamani hii salala, chuki zote ziko kwa sababu ya mtu kutaka uongozi. Kuwekwa ndani watu wengi ni kwa sababu ya uongozi. Vifo vingi ni kwa sababu ya uongozi. Damu nyingi kumwagika ni kwa sababu ya uongozi. Kuchechwa kwingi ni kwa sababu ya kutaka uongozi. Mambo mvurugo mvurugo, ote msingi wake ni watu kupigania uongozi tu. Pahala hata kama hata usimamizi ni nidhamu, lakini hata bila kusimamiwa pia laweza kufanyika. Haki ya Mungu pia kuna watu sema kama ngekuwa kiongozi hapa ingekuwa ni bora. Mafhumu? Watu hufa kwa sababu ya uongozi. Je, hukumu ya kutaka uongozi, wanavyoni wamekhtalifiana kwenye kauli tatu kwenye masala mtu kutaka uongozi: aljawazu watahrimu watafsilu. Kuna walosimama msimamo aljawaz, mtu kutaka uongozi yafaa. Msimamo wa pili, mtu kutaka uongozi haifai. Msimamo wa tatu, mtu kutaka uongozi ni atafsilu baina aljawazi wa adami aljawazi. Wenye kujuzisha kwa msimamo gani? Wenye kuharamisha kwa msimamo gani? Wenye kufanya tafsili kati ya mawili kwa msimamo gani? Baada jalsati listirah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Hukmu ya kutaka uongozi. Kuna walosema aljawaz, msimamo wa kufaa kutaka uongozi. Alqailuna biljawaz, walosimama msimamo wa kuwa mtu kutaka uongozi yafaa kusema bwana, hapo niwekeni mimi, hapo mimi nitatukua jukumu. Mtu akasimama msimamo huo, wamestadili kwa neno la Yusuf, qala limaliki Misra, alisema kumwambia mfalme wa Misri, ij'alni ala khazaini al-ardhi inni hafidhun alim, niweke mimi katika hazina za ardhi, nkana waziri wa kilimo, mimi ni mwenye kuhifadhi na mimi ni mjuzi. Sasa hapo ni Yusuf kamwambia yule mtawala wa Misri, ij'alni, niweke mimi kwenye hazina za ardhi. Hili alilitaka. Sasa wanavyoni wamestadili yafaa mtu kutaka uongozi, wakastadili kwa aya hii. Lakini sasa angalia huko mbele aliposema ij'alni ala khazaini al-ardhi inni hafidhun alim. Hilo la inni hafidhun alim ndilo lililokuwa kibali la yeye kufaa kusimama msimamo huo na kuliomba hilo. Peleleza mwenyewe. Haya, wanavyona wasema hapa Yusuf saala alwilaya, ameomba uongozi. Wa maalumun Na wanavyoni wasulu wasema, na linalojulikana wa maalumun anna shar'a man qablana shar'un lana ma lam yarid shar'una ma yukhalifuhu, sharia ya watu waliopita kwetu sisi ni sharia, ikiwa haikupatikana sharia ya yetu lililopinga sharia ya watu waliopita. Huu ni msemo umekaririwa na wanavyoni wa usuli. Sharia ya watu waliopita kwetu sisi ni sharia ikiwa halikupingwa lililopita na sharia yetu. Hata wanafunzi kama mumeiva kwa usulul fiqhi, hilo mutalielewa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa watu waliokuwa kabla yenu. Sasa sisi kwetu mfaradhi, kwa kuwa sharia yetu haikupinga sharia ya saumu ya watu waliopita. Wakifungaje? Wakifunga tunavyofunga. Hapa hatutaki masala zile tofauti finyo dhaifu dhaifu zile. Takwa tukisema alikuwa funga 30 watu 30 na sisi 30 ni vipi? Tunavofunga sisi twafungaje? Tunavofunga ndivyo alivyofunga. Tofauti ya saumu yetu na yao, tofauti ya saumu yetu na yao ni Mtume kutuambia nkulada kutu. Lakini ukiniambia akiwa kifunga siku tatu, chati unipe dalili, si rahisi. Laisa al-amru sahlan kama tatasawwar. Tumefahamiana? Yako mambo mengine hayataki tofauti. Lakini kuna viji jambo kama hizi achi tofauti kuru, mjue hoyo mtu hosi fakihi bado hayatwalii. Sasa zile vijambo vidogo hiyo hivyo na makubwa kwa sababu mageni mwanzo kuyaona. Lakini ikiwa kweli mnataka mfumo wa kina kutaka masala ambao ni watu kujadili, sema upewe mada. Upewe mada ndio ukakeshe siku nzima, kisha ukae mbele ya watu uangalie vile namna unavyofanya bahthi na kudondoka kwa nitakuiva ni kweli wewe waweza kutumikia sharia na dini na kumtumikia Mtume Muhammad itakiwavyo. Shar'u man qablana shar'un lana, sharia ya watu waliopita kabla yetu kwetu sisi ni sharia, ikiwa sharia yetu haikupinga. Khalas, kwa hivyo huwa loomba kwa sharia hizi, kwa hivyo na kwetu haikuomba. Tutaangalia katika kauli ya tatu. Kauli ya watu wa pili asema kuomba uongozi ni haramu, wakastadili kwa hadithi ya Abdurrahman ibn Samura, kwa kuwa Mtume alimwambia la tasalil imara, usiombe, wakaitukulia hiyo moja kwa moja. Lakini alqailuna bitafsil wa huwa ndio tarjihi hii ya hadhihi almasala, asema in kana sualu imara, huu ndio uamuzi, ikiwa mtu kuomba uongozi liislahi ma fasada minha, kwa kuchengeza kilichoharibika katika uongozi. Fulani aliweko kwenye uongozi kukaharibika na akaharibu. Sasa nautaka mimi huu uongozi kuchengeza palipoharibiwa na fulani. Wa alima twalibuha binafsi, sikilizeni masharti hayo. Akajua yule mwenye kutaka uongozi kujichambua mwenyewe, alqudrata alaiha, uwezo wa kutukua huo uongozi. Sio kwamba kwa tulimpa uongozi miaka iliyopita aliharibu akufanya yote, nipeni mimi taka kuchengeza, na hali ya kuwa huna kudra ya kwenda kuchengeza palipoharibika. Ina maana pengine wewe ukitukua uongozi ndio utaziozesha kabisa. Masharti ya wanavyoni. Basi asema akijijua uwezo wa kuchengeza hivyo, fa inna dhalika jaiz, hilo la juzu. Wa illa, kama si hivyo, fala yajuzu sualuha, haifai mtu kuomba uongozi. Na hapa nasema uongozi wote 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 unalolijua kwamba kuwa ni uongozi, hata kwenye watu watatu wasafiri. Si Mtume asema kwamba mmoja awe ni kiongozi, pia si yoyote apewe uongozi kati ya watu watatu. Ukisema Mtume alisema katika watu watatu mmoja awe kiongozi, basi tuseme tu wewe ndio uwe kiongozi wetu. Hoyo shekhe aweza hata hiyo barabara ya safari akawa hana habari nao. Ikitaha Maka mumejulikana kutoka kwenda tu, hakuna kurudi tena. Kwa sababu gani? Mumempa mtu uongozi hajui barabara kulia na kushoto kwenye safari yake, atakiwa apiche barabara gani? Ina maana kwenye watatu pia shati kushauriana. Haya sasa, kwa kulihuisha neno la Mtume ni mmoja awe kiongozi.
Haya, tujadilianeni. Kujadiliana ni iende mpaka katika ile safari. Safari twenda kadha, ehe, tukikupa wewe wasemaje sasa barabara zake? Ukiona mtu uko sawa sawa huzungumza, basi wewe kuwa kiongozi. Ndipo ukoona na kwenye uongozi nguvu za mtu zafaa na elimu yake yafaa, kwa sababu elimu ndio itakao kwenye kumuongoza kwenye mambo ya uongozi. Huu ni ufafanuzi katika suala siasa na Uislamu, alghishu. Akipenda Mwenyezi Mungu tutazungumza siasa na Uislamu, alkhiyanatu khiana. Basi hapa ni kila mmoja ajipeleke pahala pake, kila mmoja ajipeleke pahala pake. Hapa kwenye khiana, ehe, twasemaje? Hapa kwenye udanganyifu twasemaje? Bali linsanu ala nafsihi basira. Yaqulu Allahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Qim as-salam.